Ni matumaini ya kila mzazi kuona watoto wake wakisoma na kufikia malengo aliyojiwekea. Lakini hali ni tofauti katika kata ya Minyuge mkoani Singida, ambapo mimba za utotoni zinatajwa kukithiri sana katika eneo hili, likiwa ni umbali wa takriban kilomita 33 kutoka Singida mjini.
Kwa kweli nilikuwa na machozi makubwa wakati mwanangu amekuja hapa akaonekana ana ujauzito.
Swala la mimba za utotoni ni swala ambalo linakuwa kwa kiasi kikubwa.
Mimi mgonjwa siku nyingi, nasumbuliwa na miguu mara poze, kumsamisha kwa gharama jamani. Mungu wangu, sijui kama nitaweza.
Mtazamaji, karibu katika makala inayoangazia mimba za utotoni zinavyoathiri haki ya elimu kwa mtoto wa kike wilayani Ikungi mkoani Singida. Nahodha wako ni mimi Hilda Ngatunga, safiri nami hadi mwisho. Haika si jina lake halisi, ni msichana mwenye umri wa miaka 15 hivi aliyekuwa na ndoto za kuwa tabibu. Lakini matamanio yake kwa sasa yameishia katika malezi ya mtoto baada ya kupata ujauzito uliompelekea kusitisha masomo yake.
Yaani wazazi walipatwa na zile jazba, ila kakaangu hapa waga ni mwelewa sana, alijaribu kuwatuliza wazazi wangu, maana walitaka wanifukuze kabisa hapa nyumbani, ndo wakanivumilia. Kutukana ni kawaida, na huyo kijana hawakumfuatilia, walimwacha tu hivyo hivyo mpaka sasa hivi.
Hata hivyo, ripoti ya shirika la mfuko wa idadi ya watu la Umoja wa Mataifa UNFPA ya mwaka 2013 imeainisha kuwa jumla ya watoto wa kike milioni 7.3 chini ya umri wa miaka 18 duniani hushika mimba na kujifungua. Swala la binti mdogo kupata ujauzito huonekana ni kuvunja miiko na tamaduni za Kitanzania.
Mtaani walikuwa wananichukulia vibaya, wakinihisi mimi na tabia mbaya sana, wanaongea vitu vingi tu. Iliniumiza sana, nikasema mimi sasa hivi kosa sirudii tena, na nataka nikipata bahati ya kuendelea na masomo, yaani nikakazane kabisa mpaka baadaye waje wajifikirie kumbe huyu mtoto alikuwa na ndoto.
Hii haikuwa rahisi kwa baba mwenye umri wa miaka 73 baada ya kugundua bintiye hatoweza kufanya mtihani wake kutokana na ujauzito aliopata.
Sasa sikuchukua hatua. Alipopimwa walikuwa walionekana ama wawili, ndio tukaja kupiga ripoti kuchukuliwa hapo usiku, tukapelekwa kule kwenda kuelezwa mtoto wenu bwana mimba. Akaulizwa akasema mimba ya fulani na fulani inaonekani, ikawa mambo kungi kungi mpaka sasa haijaisha.
Ugumu wa maisha na umbali wa shule vinatajwa kuwa changamoto kubwa inayopelekea wasichana kujiingiza katika mahusiano kwa lengo la kupata chochote, kama ilivyo kwa Haika ambaye sasa anajutia maamuzi yake.
Kitu kikubwa kilichonifanya nipate hii mimba, mazingira ya nyumbani ni mabaya sana. Yaani yale matumizi ni kidogo sana, baba hana uelewa, yaani hatujui matumizi ya baba hakuna, mama mpaka agange gange huko atafute hiki, sabuni tunakosa, yaani matumizi kwa ujumla ni hamna.
Mimba za utotoni zimeota magugu, huku wazazi wakiwa na huzuni na majonzi, kwani walikuwa na matarajio makubwa kwa wasichana wao na wangelitamani wafike mbali.
Kwa kweli nilikuwa na machozi makubwa wakati mwanangu amekuja hapa akaonekana ana ujauzito. Nililia machozi nikifikiri kwamba watoto wa watu watarudi mashuleni kwao, wa kwangu ataenda wapi? Na alikuja kwenye likizo. Watoto wa watu watarudi mashuleni kwao, watatu wa kwangu ataenda wapi? Kwa kweli nina masikitiko makubwa, na nikifikiri mzee mzima machozi yanataka kunitoka. Imeniuma mpaka sasa hivi imenikondesha.
Hilo swala lilituathiri kwa sababu gani? Mdogo wangu mimi nilikuwa namwamini sana na alikuwa anafanya vizuri darasani. Unaona? Nilikuwa na uhakika hata kwenye mtihani wa taifa pia atafanya vizuri. Ndio maana nilivyoligundua hili Nikaamua kuwastopisha wazazi wangu angalau ile jaziba waipunguze.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na daktari wa kituo cha afya zinaonyesha kuwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia Julai hadi Septemba 2019, jumla ya wasichana 73 walipata ujauzito wakiwa na umri chini ya miaka 18.
Mama mwenye umri chini ya miaka 20 nyonga zake zinakuwa ni ndogo. Lakini pia ule uwezo wa mtoto kukaa mle ndani ya tumbo kulingana na umri alionao, nyonga ni ndogo, bado yeye mwenyewe ni mdogo, hata ukuaji ule mtoto unakuwa sio mzuri zaidi. Kwa hiyo wengi aidha mimba inaweza ikatoka, lakini pia wengi wanaweza wakapata ulemavu wakati anajifungua. Na ule mgandamizo wa ile mifupa ya kichwa anapokuwa anataka kutoka ni mkubwa. Ina maana anapokuwa anagandamizwa ile inakwenda kuathiri mpaka ubongo wa nini wa mtoto akiwa bado mdogo. Kwa madhara ambayo yanaweza kuja kujitokeza, pia tunaweza kuwa tunaongeza watoto wale wenye matatizo ya mitindio ya ubongo.
Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF za mwaka 2017 limeitaja Tanzania kuwa ni nchi ya tatu inayoongoza kwa mimba na ndoa za utotoni.
Naishauri serikali ifuatilie nyumba hadi nyumba, vilevile wahamasishe kila mahali kuzuia ndoa za utotoni ili kuepusha madhara ya watoto kujifungua wakiwa na umri mdogo.
2019 hii ina maana tayari watoto kama watoto wa kike wawili hawakuweza kufanya mtihani, tayari walishajifungua wakiwa nyumbani. Sasa uwezekano wa kufanya mitihani ikawa hakuna. Na sekondari tatizo hili limeshakuwa too much. Limeshakuwa too much kwa sababu kila mwaka inawezekana wanafunzi 4 mpaka 5 wanaacha shule kwa sababu ya ujauzito. Shule tulipozianzisha hizi shule za sekondari za kata, hatukuwa tumejipanga kujenga mabweni. Tukafurahia tu kwamba tunapata elimu karibu, lakini athari yake sasa inaendelea kuonekana ni kubwa. Na tumeona kwamba ili angalau kuepukana na hizi changamoto, basi angalau sasa tujenge mabweni. Na tujenge mabweni kwa shule yetu ya kata ya shule ya sekondari ya kata Minyuge ili kuondokana na tatizo hili.
Je, mamlaka husika zinachukua hatua gani kumlinda mtoto wa kike dhidi ya mimba za utotoni?
Tumekuwa tukishirikisha jamii kwamba swala la mimba na namna ya kulikabili sio jukumu la idara ya elimu peke yake, ni swala la jamii nzima, na wazazi wanapaswa kushiriki moja kwa moja kuhakikisha watoto wetu wanakuwa salama na matatizo haya ya ujauzito. Na swala lingine ni elimu ya uzazi inayotolewa kwa watoto kupitia fursa mbalimbali tulizonazo katika vituo vyetu ama shule zetu.
Mimba za utotoni zinatajwa kuwa changamoto kubwa nchini Tanzania, hasa maeneo ya vijijini. Ni wakati wa serikali, wadau, asasi za kiraia na jamii kwa ujumla kuunganisha nguvu katika kupiga vita mimba za utotoni nchini.